Kumehitimishwa rasmi hii siku ya Mungu tariki 20 mwaka wa 2023 kwenye uwanja wa michezo wa Tata Mulumba ipatikanayo pa Makobola Premier ndani ya tarafa la Uvira, fainali ya tournament Nabuvira Cup iliyozikutanisha timu mbili nguli ambazo ni Kirambi Sport na Etoile du Matin za vijana wa chini ya umri wa miaka 20. Kwenye michuano hiyo ambayo ilifungwa kasi na Blaise Nabuvira akiwa ni mmoja kati ya wanasiasa nguli ambao wako katika harakati za kutafuta namna gani wanaweza kusaidia vijana na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alipozungumza na mwanaripota wenu baada ya mechi hiyo iliyoifanya timu ya Etoile du Matin kuibikwa ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Kirambi Sport, hataja kurizika sana na fair play tangu mwanzo wa michuano iliyochezwa tariki 9 mwezi wa 7 kati ya FC Simba na Etoile du Matin hadi leo fainali, huku akialika watu wa Makobola kumuunga mkono kwenye uchaguzi ujao.
Afike hapa. Karibu. Makobola tupo. Makobola tupo. Avant tuanze discours yetu, ningelipendelea hata kama chef de groupement ameshasema hiyo neno, tugarde quand même une minute ya silence kwa ule joueur mwenzetu mwenye alituacha brusque. Tukamate une minute ya silence. Merci. Kama tulifikiria kuorganiser hii tournoi tuliita Blaise Nabuvira Cup, ilikuwa ni suite logique ya tournoi tuliweza kuorganiser Katongo pale. Wakati tuliorganiser tournoi Katongo, ilikamata équipe mbili za groupement Makobola na équipe sita za groupement ya Kalungwe, na groupement Kalungwe ikabeba coupe. Wakati nilikuwa kutembea huku Makobola, nilizungumza na raia, vijana wakajitokeza, wakaniambia, honorable, kweli tulifurahi na tournoi yenye uliweza kuorganiser Katongo pale, kweli ilikuwa ni tournoi ya mzuri na tunakuféliciter kwa ile tournoi yenye uliweza kuorganiser, parce que depuis batu yote wanaorganiza kama tournoi pale, yako ndio ilikuwa ya kwanza, na kwa hiyo tunakuféliciter kwa ile. Mais lakini tuko na ombi, kama itakupendeza, wakati ya vacances tuorganiser na shie tournoi ya moins de 20 ans, c'est-à-dire que bakaestimer kama ile yenye ilipita Katongo ilikuwa ya wazee, alors il faut tuorganiser quelque chose juu ya bajeunes nao ba moins de 20.